Sehemu ya 11.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mchungaji Mvero alikuwa amemuua mmoja kati ya watu kutoka kanisani kwake, na pia akawa amemuua Musa pamoja na mdogo wake. Ni kwa sababu alifanikiwa kuziona zile picha ambazo zilimuonyesha akiwa na Miranda, na katika dakika za mwisho kabisa akawa amerudi nyumbani akiwa ametokea kanisani kwake ambako alikuwa na wazee kadhaa mara baada ya kutoka kwenye mazishi ya Musa ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiongoza mazishi hayo. Tuendelee. Katika usiku wa siku hiyo, mchungaji Mvero alijua tu lazima atapigiwa simu na yule mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu mara kadhaa. Alichokifanya mchungaji Mvero akaizima simu yake na kulala, kwani alihisi kuwa yaliyokuwa yametokea tu ndani ya siku hiyo yalikuwa yamekwisha kumvuruga vya kutosha. Alihitaji kupumzika ndani ya usiku huu. Mara baada ya kuizima simu, mchungaji Mvero akalala fofofo, lakini ilipotimia majira ya saa 10 kasoro hivi, mara akaisikia simu yake ikiwa inaita. Akaamka kutoka usingizini akiwa ameduaa, akaitazama na kugundua kuwa ni yule yule mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu, alikuwa akimpigia tena simu. Mchungaji Mvero hakuwa tayari kuipokea simu, akaimute na kuiweka pembeni. Wakati huu akakaa akiegamia kitanda huku akijiuliza, inawezekana vipi haya? Hii simu si nilizima napolala jana? Akaduaa kwa dakika nyingi sana, lakini akaamua kulala tena. Huku kwa kina Miranda zikiwa zimebakia siku chache sana kwa Miranda kurudi shule, mchungaji Mvero alikuwa amekwisha kumrushia kiasi kadhaa Miranda kwa ajili ya mahitaji madogo madogo pamoja na sare za shule. Katika Jumapili moja, Mzee Ndilo baba yake Miranda alifika kanisani kama ilivyokuwa ada, japokuwa katika wakati huu alikuwa akihudhuria zaidi pale kanisani tofauti na siku za nyuma, kutokana na kwamba mchungaji Mvero alikuwa akimsaidia kulipa ada kwa ajili ya binti yake kwa asilimia kadhaa. Siku hii Mzee Ndilo mara baada ya kufika kanisani, ulipofika wakati wa kutoka, akafuatwa na mwanamke mmoja ambaye ana umri wa makamu kidogo, ambaye alikuwa na ngozi inayong'aa kiasi kuashiria kwamba alijiweza kiasi kiuchumi. Alipomuita Mzee Ndilo, huyu mwanamke Ndilo akasimama akajaribu kumzingatia kwa makini yule mwanamke. Akamsogelea pale alipokuwepo amesimama Mzee Ndilo. Alipomkaribia akamsalimia Mzee Ndilo, habari za ibada baba Miranda? Mzee Ndilo akashtuka kugundua kuwa kumbe yule mwanamke alikuwa akimfahamu. Akajaribu kuvuta kumbukumbu kama anamfahamu, lakini kumbukumbu zikakataa kabisa. Ndilo akaitikia, salama kabisa, habari? Yule mwanamke akaitikia tena na kuuliza swali kwa baba yake na Miranda, Mzee Ndilo. Salama tu, vipi mbona Miranda leo sijamuona? Hapa Mzee Ndilo akajua watakuwa ni watu wa pale pale kanisani tu, sio rahisi kuwafahamu watu wote. Akamjibu, leo hajafika, nilimwacha pale nyumbani. Yule mwanamke akaongea tena, sawa basi, naomba utamsalimia, lakini pia na mzigo wako hapa. Akaongea huku akiingiza mkono katika pochi yake ndogo na kutoa bahasha ndogo iliyokuwa imefungwa barabara kabisa, kisha akamkabidhi Mzee Ndilo. Hii ni kwa ajili yako baba Miranda. Mzee Ndilo akaipokea, lakini akiwa na mashaka kidogo. Alikuwa akijiuliza ni kitu gani hasa kilikuwemo mle ndani na kutoka kwa nani pia. Akahoji, nashukuru, lakini ningependa kujua umetoka kwa nani mzigo huu? Mzee Ndilo akahoji, lakini yule mwanamke akamwambia kuwa usijali Ndilo, Kila kitu kipo humu kinajieleza, wewe utatulia tu, kisha tulia ifungue, kisha utatazama ndani, utaelewa kila kitu. Ah, sawa, nashukuru. Mzee Ndilo akaishika vizuri bahasha mkononi na kuaga akishika njia kuelekea nyumbani kwake. Alipofika nyumbani haraka akaichana bahasha upande wa juu na kukutana na picha, akadua ni nani huyu atakuwa amemtumia picha. Akawa akijiuliza huku akizichomoa picha kutoka ndani ya bahasha. Alipozichomoa akapigwa na butwa, moyo wake ukamlipuka mno, almanusura anguke chini kwa presha. Jasho likamtoka, akalegeza kifungo cha juu cha shati, lakini huku akizikagua kwa haraka haraka mno zile picha, zilikuwa ni picha zilizomuonyesha mchungaji Mvero akiwa na binti yake Miranda, zingine zikiwaonyesha wakiwa bichi, zingine zikiwaonyesha wakiwa ndani ya boti. Na mbaya zaidi iliyomchanganya mzee Ndilo akajikuta akidondosha machozi ni ile picha iliyomuonyesha binti yake Miranda akiwa ameshikwa kiuno na mchungaji Mvero, tena wakiwa kwenye mavazi ya kulalia, wakiwa kwenye korido ya hoteli. Mzee Ndilo mara baada ya kuzitazama picha hizi akazitupa juu ya meza na kuegamia kiti chake, huku akiweka mikono yake kichwani, machozi yakimshuka kama mtoto. Wakati huo Miranda alikuwa amelala chumbani kwake tu, hajui hili wala lile, alikuwa hajui lile ambalo lilikuwa likiendelea huku sebuleni, wakati baba yake alikuwa amekwisha kugundua juu ya uhusiano wake wa kimapenzi dhidi yake na mchungaji Mvero. Baba yake Miranda akalia mno huku akipigapiga meza kutokana na maumivu na uchungu ambao ulikuwa umemwingia ndani yake. Alikuwa anaumia kwa sababu mchungaji anayemwamini amekuwa akimheshimu mno, anajifanya kumsomesha mwanaye, lakini leo kumbe anaanzisha uhusiano na binti yake. Hapa mzee Ndilo akawaza na kukumbuka vile vizawadi ambavyo binti yake amekuwa akimwambia kuwa amepewa na mchungaji Mvero, kisha yeye anafunga safari kwenda kumshukuru mchungaji Mvero. Kumbe kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Akalia sana mzee Ndilo, huku akiendelea kupiga meza kwa nguvu kiasi kwamba hata Miranda aliyekuwa amelala akashtuka na kuja sebuleni kutazama kuwa baba yake alikuwa amepatwa na nini. Miranda alipofika sebuleni alikuwa ameduaa akimtazama baba yake huku akisogelea karibu na pale ambapo baba yake alipokuwepo. Baba yake alikuwa bado analia tu. Miranda alipomkaribia baba yake, kabla hata hajahoji kuwa baba yake alikuwa na shida gani, akatupa macho juu ya meza na kukutana na picha ambazo zilimuonyesha akiwa na mchungaji Mvero zikiwa zimesambazwa mezani. Miranda naye akapigwa na butwaa licha ya kuwa ni picha ambazo hata yeye alitumiwa awali kupitia namba ngeni kabisa ambayo alikuwa haifahamu. Miranda alipoziona akaanza kurudi nyuma huku akitetemeka. Baba yake Miranda, Mzee Ndilo, akamwambia Miranda, "Ebu kaa hapa chini kwenye kiti." Akaongea huku akimtazama Miranda ambaye alikuwa amechanganyikiwa mno. Macho ya Mzee Ndilo yalikuwa yamebadilika rangi kabisa, yalikuwa mekundu mno, huku mshipa wa damu ukijichora barabara kwenye paji lake la uso. Miranda akasita kumsogelea baba yake. Bado Miranda akawa anarudi nyuma huku akiwa na hofu kupindukia, mpaka baba yake alipoongea tena kwa sauti ya ukali, "Nimekuambia kaa hapa Miranda." Baba yake akaongea huku akisimama pale alipokuwa amekaa. Hapa Miranda akaingiwa na uoga zaidi, akaanza kusogea taratibu pale alipokuwepo baba yake. Na alipomkaribia baba yake, Mzee Ndilo akamwambia, "Hebu kaa hapo kwenye kiti Miranda." Miranda akakaa huku akiwa mwenye wasiwasi mno. Alijua vyema kuwa baba yake ni mgomvi mno, ni mgomvi kupindukia, hasa ule wakati Mama yake na Miranda alipokuwa hai alikuwa akiwaangushia kipigo cha nguvu sana, hasa inapotokea kuwa amerudi nyumbani akiwa amelewa. Miranda akakaa chini, kisha Mzee Ndilo naye akakaa huku bado machozi yalikuwa yakishuka tu yenyewe. Walipokwisha wote kukaa, Mzee Ndilo akamtazama Miranda kwa muda sana, kisha akaanza kulia kilio cha kwikwi. Mzee Ndilo wakati huu, wakati mwingine Mzee Ndilo akawa akipiga ngumi meza kutokana na hasira aliyokuwa ameibeba wakati huu. Hapa Miranda akachanganyikiwa zaidi kuona kuwa baba yake alikuwa analia kwa ajili yake. Moyoni akajisemea Miranda, E Mungu wangu nisaidie, nimefanya nini mimi jamani? Mara baada ya dakika kadhaa baba yake Miranda akawa ameacha kulia kilio cha kwikwi, akaanza kwa kuongea. Miranda akaitikia kwa sauti ya chini sana, abe baba. Mzee Ndilo akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Mimi ni nani yako Miranda? Miranda akajibu tena kwa sauti ya chini, ni baba yangu. Hapa Mzee Ndilo akapiga meza kwa nguvu huku akiinuka na kusogeza uso wake kwa Miranda. Ni nani? Ni baba yangu, akajibu Miranda kwa sauti ya juu kidogo kutokana na uoga aliyokuwa nao. Sawa, mimi ni baba yako, akaongea huku akikaa tena Mzee Ndilo. Sasa kama mimi ni baba yako, nataka uniambie ukweli kwa kila pointi, usahihi wa kila jambo, usinifiche kitu. La sivyo leo nitakuua Miranda, potelea mbali marehemu mke wangu akanilaumu, licha kuwa hata yeye hata kaa pende uchafu huu na aibu hii ambayo leo nataka kunipa, na kuwa pia Miranda, nitakuua leo. Mzee Ndilo alikuwa anatisha mno, kumtazama tu macho yake ilitosha kuonyesha ni namna gani alikuwa akimaanisha yale ambayo alikuwa akiyazungumza. Akavuta pumzi ndefu na kuishusha huku akivuta kamasi. Alikuwa amepata mafua ya ghafla Mzee Ndilo. Akazikusanya picha pamoja huku mikono yake ikiwa inatetemeka, huku Miranda alikuwa na hali mbaya mno pia, mwili wake wote ulikuwa umeloa kwa jasho. Akawaza ni nini kitatokea siku hii, akajua kuwa baba yake anaweza kumuua siku hii. Miranda, naomba nihakikishie kuwa huyu ninayemwona kwenye picha hizi ni mchungaji Mvero, yule ambaye mimi nilienda kumpigia magoti ili anisaidie kukusomesha, au sio yeye? Aliongea Mzee Ndilo huku akimgeuzia Miranda picha moja kati ya zile picha ambazo ilimuonyesha Miranda akiwa na mchungaji Mvero wakiwa ufukweni. Miranda alikuwa ameinama chini huku baba yake akiongea kwa sauti ya ukali. Angalia huku na unijibu haya maswali ninayokuuliza Miranda, usitake kunivuruga zaidi. Nitakukata vipande vipande, bora ninywe damu yako. Miranda akaitazama picha kwa uoga na kujibu, ni yeye. Ni yeye nani? Ni yeye mchungaji Mvero, Miranda akajibu huku akitetemeka. Mzee Ndilo akaguna na kuuliza, na huyu aliye naye ni nani? Miranda akajibu kuwa ni mimi, huku akipunguza sauti. Akaongea kwa uoga mno. Alipomaliza tu kuongea, Mzee Ndilo akachukua stuli na kumrushia usoni Miranda. Stuli iliyopasua paji la uso la Miranda. Baba yake akamrukia Miranda pale alipokuwa amekaa na kumwangusha chini. Ina maana wewe unatembea na mchungaji Mvero, wewe Miranda unalala na mwanaume ambaye ni mkubwa hata kwangu mimi baba yako. Mchungaji Mvero ambaye mimi namsalimia shikamoo, nampigia magoti. Wakati huu Mzee Ndilo alikuwa akiongea huku akilia na kuendelea kumpa kipigo kikali Miranda ambaye alikuwa amelala chini huku baba yake akiwa amemwekea goti kifuani na kuendelea kumpiga ngumi, makofi na mateke. Alikuwa na hasira mno Mzee Ndilo. Leo nitakuua Miranda, nitamuua hata huyu mchungaji Mvero nife na mimi. Mzee Ndilo akanyanyuka ghafla na kwenda kufunga mlango haraka tena, akarudi na kumshika tena Miranda Huku Miranda alikuwa na hali mbaya mno, uso wake wote ulikuwa umeloa kwa damu. Mzee Ndilo akamkunja tena na kutaka kumpiga ngumi Miranda, lakini akamwachia na kumwambia Miranda, hebu kaa kwanza hapo kwenye kiti. Miranda akarudi na kukaa kwenye kiti huku akichechemea. Wakati huu naye alikuwa akilia kilio cha kwikwi. Mzee Ndilo akaenda kukaa kwenye kiti kwa muda kidogo, huku wote wakiwa wamekaa kimya. Wote walikuwa wakilia tu vilio vya kwikwi. Mara baada ya muda, Ndilo akatoka na kwenda jikoni ambako akachemsha maji na kurudi nayo tena sebuleni. Miranda alikuwa akilia mno, pamoja na hofu ya juu sana ilikuwa dhidi yake. Mzee Ndilo akachukua kitambaa kidogo na kukiweka kwenye maji, kisha akamsogelea Miranda na kumshika kichwa. Kisha akaanza kumkanda Miranda huku akiwazungumzi neno lolote lile. Miranda naye alikuwa analia tu. Mara baada ya kumaliza akaingia tena jikoni Mzee Ndilo, kisha akachemsha tena dawa za mitishamba na kurudi nazo tena ndani, akaanza kumpaka Miranda katika maeneo ambayo alikuwa amemuumiza. Alipomaliza akarudi tena kukaa kwenye kiti chake akiwa anamtazama binti yake Miranda huku akiwa anatokwa na machozi. Mzee Ndilo akaanza kwa kuongea, Miranda mwanangu, binti yangu kipenzi, umenidhalilisha sana. Umenidhalilisha mno Miranda, umenivua nguo baba yako. Miranda. Miranda akaitikia kwa sauti ya chini, abe. Binti yangu Miranda, nakupenda sana, ila ulichokifanya sio sawa. Umenidhalilisha baba yako. Akaongea huku akiendelea kulia. Mzee Ndilo akawa kimya kidogo, akavuta pumzi ndefu kisha akaishusha. Umenidhalilisha sana binti yangu. Na huyu mchungaji Mvero kwa hili alilolifanya dhidi yangu ni lazima atalipia. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe. Unaweza kunipata pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yaani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi.